ITV ilifika katika eneo hilo na kushuhudia watu wa jamii za kifugaji kutoka makabila ya Masai na Watatoga wakiwa na silaha mbalimbali za jadi na bunduki wakiwa wamesimama tofauti ya mita 200 na jeshi la polisi likiwa katikati kuzuia wasikaribiane, huku Masai wakidai hawataondoka bila kupata ng'ombe waliopotea na Watatoga wakidai ndugu yao aliyedaiwa kuuawa.
Tuko hapa kwa sababu tunafata ng'ombe zetu ambayo imechukuliwa na Mang'ati tangu juzi. Tangu jana tunadanganywa hapa na serikali kwamba tutapokea ng'ombe yetu, lakini mpaka leo sasa hivi hapa mchana huu hatujaona ng'ombe, hamna utekelezaji aina yoyote. Kwa hiyo masumuni yetu kuopa hapa ni kufuata ng'ombe zetu kwa kudai tupewe. Sisi hatuna furugu aina yoyote na mtu, ila hatutarudi bila kupewa ng'ombe zetu.
Tangu jana saa 8 mpaka sasa hivi utakuwa sisi amepata msaada gani? Kwa hiyo sisi unachoona hapa leo hii hamna watu wawili, mmoja ameonekana ameuawa, mmoja bado hajaonekana, na unaona nguvu ya serikali hamna. Tuko na hao askari akasuia sisi, sisi namwambia je, ikisuia sisi wale naendelea kuswaga ng'ombe itakuwa imenipa sisi msaada gani? Wale nasema sisi nakwambia hawa watu nagawagawa ng'ombe zetu sawa sawa, kama utakuwa njia ya kupetesa ile ng'ombe moja kwa moja, na hiyo imekuwa ukweli kwa sababu kitu ya jana mpaka sasa hivi, kitu ya jana mpaka sasa hivi hajatekelezwa.
Katika tukio hilo viongozi wa mila kutoka jamii zote wametumia nguvu kubwa kutuliza vijana waliokuwa na jazba ambao walitaka kuvamiana wakiwa katika eneo la mbuga tambalale katika pori la Mkungunero.
Neton ake nkaik alapurrok nkishu. Mee nkaik e sirkali.
Mbunge wa Simanjiro James Ole Millya ametaka serikali kutopuuzia hali hiyo kwa kuwa inaonyesha kila dalili za uvunjifu wa amani na hali inawezekana kuwa mbaya zaidi, kwani kila dakika zinavyoenda ndipo watu wanaongezeka.
Mauaji ni mengi, watu wawili tayari wameshauawa. Ninachoiomba serikali isimamie jambo hili mara moja, ilete ulinzi wa kutosha. Lakini moja la muhimu, Wamasai wanataka mifugo yao iliyochukuliwa. Ili mazungumzo ya amani yaanze, mifugo yao ni moja tu, ni kwamba tunashirikiana vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba vita haitokei na magomvi na mauaji mengine hayatatokea, lakini utawazuia tu kwa muda. Kama mifugo yao haitaonekana na serikali haitafanya jitihada ya aina yoyote kupata mifugo ya wafugaji, nafikiri hali hii is uncontrollable.
Bila shaka hali hii ni tata. Juhudi zinahitajika kwa viongozi wa serikali ili kuweza kutuliza mgogoro huu usiweze kuwa hatua nyingine. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Kutishi katika mpaka wa Kondoa na Simanjiro, Alfani Lihundi, ITV.